Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Matokeo ya 2018 ya darasa la saba, wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa, unajua kuna hizi shule tunasema zinagawanywa katika makundi fulani hivi. Kundi letu sisi ni kundi la wanafunzi 40 au zaidi. Kwa kwenye ile kundi kulikuwa na shule 74 na shule yetu ilikuwa ya 74 pia kati ya shule 74 kwa matokeo ya za jiji, Ndio za wilaya.
Za mkoa, za jiji.
Katika matokeo ya 2018 wanafunzi nafasi yetu kimkoa ilikuwa ni 461 kati ya 469.
Ndio.
Kwa hiyo lakini baadaye sasa tulipokuwa tunampa taarifa mdau alipotembelea hiyo tarehe 25 mwezi wa 7, akasema kuna haja ya kuongeza ufaulu hapa. Kwa akatutia moyo walimu kwamba walimu tufanye kazi kwa bidii, tujitahidi, tufanye kazi kwa upendo, tuwape mazoezi ya kutosha wanafunzi, na akasema atatusupport. Na katika kutunga mkono akaahidi kuanzia kipindi kile cha mwezi wa kuanzia Jumamosi ya kwanza tu alipofika tarehe 25, Jumamosi ya kwanza tu iliyofuatia na kuendelea mpaka siku ya kufanya mtihani wa taifa, akaahidi kwamba kila Jumamosi atagharamia mitihani kwa wanafunzi wote, ikiwa pamoja na posho za walimu watakaokuwa wanahusika katika kusimamia, yani tuseme katika uendeshaji wa jumla wa mitihani. Kwa akawa anatoa shilingi laki, kwa aliahidi kutoa shilingi 100,000 kwa kila Jumamosi. Kwa hiyo zoezi likaendelea, wakaendelea kutoa, na Jumamosi zilikuwa 5, na akatupatia kama zawadi, kama kitu kusaidia kutuhamasisha zaidi. Pia akatuchangia pia sukari, kwa alitupatia shilingi 50,000 papo kwa papo, tukaichukua kwa ajili ya sukari ambayo pia walihamasika sana, wakaanza kufanya kazi kwa bidii, kwa hiyo ikaongeza morali. Na pia akawaita wanafunzi akaongea nao, akawatia moyo kwamba tutaunga mkono, akawaeleza umuhimu wa kusoma. Wanafunzi wakafurahi sana kuona mtu ambaye ameeleza kwamba ni mwenyeji wa eneo la shule, eneo ambalo wanatokea wao, kaeleza kwamba ametokea huku, alikuwa na mazingira magumu, lakini amefanya bidii mpaka amefika pale alipofika. Kwa wanafunzi wakahamasika, wakaanza kusoma kwa bidii. Kwa yale mazoezi yale ambayo waliendelea kufanya yakaleta matokeo mazuri. Tulikuwa na wanafunzi 26, na kabla hajafika yeye tulifanya mtihani wa moko ya kwanza, walifaulu katika wanafunzi 26 walifaulu wanafunzi 10. Tukafanya moko ya mkoa katika wanafunzi 26 wakafaulu wanafunzi kama 12 hivi. Lakini alipofika yeye tu ufaulu ukaongezeka kwa kasi kubwa, na mpaka tunafanya mtihani wa taifa katika wanafunzi 26 waliofaulu kwenda sekondari, waliochaguliwa kwenda sekondari ni wanafunzi 24
Wale ambao hawakufanikiwa ni wawili.
ambao hawakufanikiwa ni wawili, na hao hawakupata, na hao walipata wastani wa D. Ukiangalia wastani wao bado ulikuwa ni mzuri, hakuna somo waliopata F, waliopata E tuseme. Kwa hiyo walifaulu, kwa hiyo matokeo ya jumla ni kama darasa zima walifanya vizuri. Hiyo waliopata kuanzia C walikuwa wanafunzi 20 na wote wameenda sekondari. Kwa hiyo kwa kweli hicho kitu kilileta furaha kubwa kwenye jamii hii. Wazazi walifurahi sana, hawakuamini kwamba matokeo ya Iziwa yamepanda kwa kiwango hiki. Kwa hiyo tukapongezwa na wazazi, Tukapongezwa na viongozi wa elimu, kwa maana ya afisa elimu na viongozi walio chini yake, lakini pia tukapongezwa na mkurugenzi.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.